Barikiwe sana wanafamilia. Niliwaambia kila siku nitakuwa nawapea update za vile mimi ninaendelea. Ni jukumu yenu kujua venye ninaendelea. Ni jukumu yenu kujua maombi mnaniombea yanafanya kazi. Kitu moja nataka kuwashukuru sana, maana maombi mnaomba yanafanya kazi na yanasaidia sana na yanasaidia pakubwa. Huyu mwanamke alikuwa amekataa kabisa ili nisione mtoto. Tumekuwa tumepitana licha ya kwamba mimi sitaki kumuona, lakini yale maombi yenu mmeniombea yanazidi kuniponya, imerudisha moyo wangu chini. Levin akaniita leo ili nikaweze kukutana yule mwanamke. Mimi sijakana wala sijakubali, nimejitoa vizuri, nikaenda tupatane na yule mwanamke, nikampata pale, tumezungumza mambo wa kadha wa kadha, ananiambia jinsi anavyonipenda, lakini yule mwanamke vitu anaongea ni vitu vya kutisha sana. Bado mimi nikamwambia mimi siko pale, na mimi mambo ya mapenzi yake sitaki tena, maana yale alinifanyia yananiumiza. Amekaa na kulala na mdogo wangu, licha ya kuwa tuliwapata wakiwa kitandani, amekaa na amekataa, na akasema ya kwamba kama yeye ni kitu ya kufanya kitu, angelala na mtu, angelala na mdogo wangu, angelala na mtu mwingine. Akaniambia miaka 3 ni miaka mingi sana. Nikamwambia ni sawa, ni mingi sana kwa mtu ajielewi. Mimi siwezi enda kazi niende nianze kuenda kufanya mambo ya usherati huko, na kile kimenipeleka pale ni kazi. Kwanza hizo time za kufanya hayo mambo hazipo, hazionekani hizo time. Time ziko ni za kazi. Nikamwambia vizuri, hayo mambo alifanya si mambo mazuri, lakini yeye akaniambia alifanya na ni uamuzi wake. Mimi kwanza sifai, mimi si mtu, hata anajutia kuwa na mimi. Akanitukana, akaongea yale ameongea kwa mtandao, akanianika, amenianika vibaya sana, akaongea mambo mingi, sitaki kuyasema, yako na aibu. Mambo ameniambia mtayaona tu, mtakutana nayo kwa mtandao, yana aibu, yanauma, yamenivunja moyo. Lakini chenye nataka kuambia ni kwamba mimi siko pale, aseme aniharibie jina, maana ametry kuniharibia jina akidhani pengine sijui watu watampenda sijui nini, watu pengine. Mimi siko pale, mimi moyo wangu umemwachilia, moyo wangu umemwachilia, moyo wangu umemwachilia. Siko huko anataka kuniweka kwa depression, siingii tena, kwa stress siko tena, mapenzi hata niweka hapo tena. Mimi nilijikubali jinsi nilivyo, nimejikubali na nikajua, mi najua mimi ni nani, na maisha yangu ni muhimu sana kuliko maisha ya Sally. Maisha yangu ni muhimu sana tena kuliko ya mtoto. Kila mtu ako na maisha yake na kila mtu aliletwa duniani kivyake. Sasa mimi najipenda kwanza. Sally, maneno yako ongea, ukimaliza kuongea wewe utaendelea tu na maisha yako. Mimi sirudiani na wewe, sina haja na wewe Sally, mi sirudiani na wewe. Umeninyima kujua mtoto wako wapi, ukaniambia mtoto ameenda shule. Sijui kama mtoto anaenda shule, lakini ningependa uhakika wa kujua mtoto anasomea shule gani. Ningependa uhakika wa kupata access ya mtoto. Umenificha, ukaniambia hata ume move on, ukaniambia hata umerendisha nyumba yako, ukaniambia hata kama ukaniambia uko na mwanamume mwingine. Ni sawa, pengine unaongea ili kunivunja moyo. Sivunjiki moyo. Kuna watu wananifariji mama, kuna watu wananitia nguvu, kuna watu wamesimama nami hata siwajui. Ni watu tumepatana, tumejuania hapa, watu wamenipenda na moyo mmoja, watu wamesimama na mimi kwa maombi, watu wananijali, watu asubuhi wananiuliza, Shedi umeamka vipi? Shedi uko poa kweli? Shedi unaendeleaje? Watu wazuri, watu wangwana, watu ambao wanataka kujua Shedi anaendeleaje. Sasa mambo yako Sally, mimi nishatoka kule, nimepona Sally, naendelea kupona. Mimi tabasamu iko ndani yangu, niko na furaha mingi sana. Sasa usifikirie yale mambo umeandika kwa mtandao, umeambia watu mbele ya kamera eti Shedi ako hivi na hivi, Shedi hatawezani kitandani, mambo umeongea Shedi ati no nini nini nini, unafikiria ananiza nivunja moyo? Nenda waharibu kabisa, nenda urekodi waharibu kabisa, nenda waharibu. Mimi siko huko Sally, nishatoka huko. Mimi chenye nahitaji tu ni kusimama, chenye nahitaji tu ni time yangu peke yangu. Time yangu peke yangu itaniwezesha, nitaweza.
Mimi nikipona itakuwa muhimu kwangu, na in fact siko vile nilikuwa jana. Saa hii mimi ni mtu mwingine, na ni afadhali niwaambie haya maneno, niyaweke wazi, niwe nayaongelelea ili yananisaidia, inanihili, inaniponya, inaniponya, inaniponya. Kwa wale mnapitia mambo kama haya napitia, jitieni nguvu. Kwa wale mmeteswa, mmeumizwa, jitieni nguvu, jipendeni kwanza. Mi kuna kitu, yani kitu nimejifunza ni kujipenda maze, kujipenda. Ukipata pesa yako, shughulikia mwili wako kwanza before ushughulikie mtu mwingine. Jipende kwanza, usisaidie mtu na wewe huwezi jisaidia. Jisaidie kwanza wewe, alafu usaidie mwingine. Kutafuta pesa ni ngumu, watu waelewi, watu wanateseka tukitafuta, wengine hatulali tukitafuta, lakini mtu anachezea, anachezea, anachezea. Ni sawa venye wataichukulia ni hivyo, lakini Mungu yupo, ni kwa ajili yangu. Mungu hajawahi niacha. Mungu amekuwa akinitetea. Mungu amekuwa akinipigania. Mungu amenisaidia sana, na Mungu kuna mahali ameniponya. Kama si Mungu, sijui mimi ningesema aje. Mimi ni mtu najiheshimu. Mimi ni mtu namcha Mungu. Mimi naogopa Mungu sana. Kuna vitu naogopa. Sasa Sally, hizi maneno naambia watu hawatasimama na wewe, hawatakuunga mkono. Waambie venye unawaambia, unafikiria watakuunga mkono? Hawatakuunga mkono Sally. Mimi najijua. Kwa hivyo huwezi niharibu. Ushaharibu mahali umeharibu, Mungu anaendelea kutengeneza. Ushabomoa mahali umebomoa, Mungu anaendelea kutujenga tena. Mdogo wangu nitamtafuta mimi, tuombane msamaha, si mimi namtisha msamaha. Tutakaa chini kikao tuombane msamaha. Sasa hizi vitu unajaribu kuniambia wewe, nenda ushughulike na maisha yako peke yako na uachane na mambo ya familia yetu. Usiingilie familia yetu, achana na familia yetu, juu ushaharibu. Achana nayo kabisa. Levin, nakushukuru maana umenisaidia. Kama si wewe Levin, singejua haya mambo. Umenisaidia sana, na leo umefanya juhudi sana ili niweze kumfikia. Tumepatana na umeona yale mambo yamefanyika. Umeona ile aibu nimetiwa Levin. Umeona yale mambo amesema yule dada, lakini hayatanitisha, hayatabadili msimamo wangu kama mwanaume, hayatabadili msimamo wangu wa kumwacha. Na by the way, amesema atanipeleka kwa mchawi. Amesema kwao ni Kitui, sijui ni wapi. Amesema yeye ni Mkamba, sijui nini, sijaelewa. Amesema sijui nini nini nini, ataenda kuchukua madawa nimrudie. Madawa zake haziniwezi. Madawa zake hazitanitisha. Madawa zake hakuna kitu zinaweza fanya. Nitazifuruga kwa jina la Yesu. Yale maombi mnaniombea yanaharibu madawa zake. Haribuni madawa zake. Venye anapangia, kuna kitu anapangia, lakini hataweza. Pia naona kuchukua mtoto, kuficha mtoto, anataka kuni manipulate. No, hawezani. Hatatumia mtoto ili kumanipulate mimi. Yeah? You can't manipulate me. I want to tell you, you can't. You can't. Kuchukua mtoto haitafanya eti niwe na niungane na wewe. Kuficha mtoto, ukikataa na yeye, mimi ikifika mahali nikichoka nitaacha. Kwani ni watu wangapi wanazaa watoto na wanapoteza? Ni watu wangapi wako na watoto na wajua wako wapi? Ni wangapi? Kwa hivyo hata ukificha mtoto itafika mahali mimi ikinishinda nitaacha. Mimi nitaacha, sitapigania kitu, sitapigania. Mtoto akikuwa mkubwa akinitaka kuniona babake atanitafuta. Akiona haja ya kunitafuta mimi atanitafuta. Lakini mambo zingine kufika hapa mimi hata mimi nashukuru, huwa naambia Mungu ni asante, maana nilijua yale mambo. Huwa naambianga Mungu ni asante, maana aliweka yale mambo wazi. Kwa hivyo mimi niko sawa. Msijihurumie sana, msinihurumie sana. Mimi naendelea kuwa sawa na niko sawa.